Jeshi la Ukraine limedungua ndege yake moja isiyokuwa na rubani ambayo ilikuwa ina hitilafu ya mtambo. Ndege hiyo iliyokuwa ikipaa katikati ya mji wa Kyiv jana Alhamisi jioni. Ndege zisizo na rubani zinatumwa na pande zote mbili kwenye mzozo hadi sasa ili kufanya uchunguzi na mashambulizi. Ripoti za awali kutoka kwa maafisa wa serikali zilisema kwamba Bayraktar B2 ilikuwa imerushwa na adui, lakini baadaye jeshi likasema kwamba ilikuwa ni ya Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine limesema kwamba kuwepo angani kwa ndege hiyo isiyokuwa na rubani kungesababisha matatizo makubwa. Hakuna ripoti ya majeruhi wakati ndege hiyo isiyokuwa na rubani ikiangushwa. Akizungumza wakati alipoitembelea mahakama ya kitaifa ya uhalifu ICC, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hana shaka kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin atakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Hata hivyo, hapo jana mashirika ya kijasusi ya Ukraine yaliripoti kwamba yalifichua mpango wa kusafirisha injini ya ndege za kijeshi ya AN-74 toka Ukraine hadi Iran na kununuliwa na Urusi. Irani na Urusi ziko chini ya vikwazo vya kimataifa ambavyo vimeathiri miongoni mwa mambo mengine Urusi, ambayo imekuwa ikijaribu kutengeneza ndege nyepesi kwa jeshi lake la anga katika miaka ya hivi karibuni. Haijawahi kufanikiwa kwa sababu ya shida za maendeleo. Usafiri wa anga wa Urusi unakabiliwa na matatizo zaidi na zaidi chini ya vikwazo hivi, lakini ikizingatiwa kwamba AN-74 ni ndege yenye sifa za kipekee ambayo ni vigumu kuchukua nafasi yake katika vita.